Rais wa Marekani Donald Trump alikuwa mwenyeji wa hafla mbili za Hanuka huko White House. Katika mkusanyiko wa kwanza, Rais Trump alitia saini amri ya kiutendaji iliyolenga kile ambacho utawala unakieleza kuwa ni kuongezeka kwa tatizo la udhalilishaji kwa ubaguzi wa kiitikadi katika vyuo vikuu. Rais Trump amejipambanua kuwa karibu na taifa la Israel, hatua ambayo inaungwa mkono na wapiga kura wa Injilisti. Katika amri hiyo ya kiutendaji, Wizara ya Elimu itatambua tafsiri ya mauaji ya Wayahudi ya kimataifa kuwa ni kitendo cha ubaguzi wa kiitikadi kitakachojumuisha ukosolewaji wa Israel unapotathmini malalamiko ya ubaguzi kwa mujibu wa ibara ya 6 ya sheria ya haki za kiraia. India mapema leo imetuma maelfu ya wanajeshi wake kwenye jimbo la kaskazini mashariki mwa Assam ili kutuliza ghasia zilizosababishwa na sheria mpya inayoruhusu watu wasio Waislamu kutoka mataifa jirani kupewa uraia wa India. Waandamanaji wenye hasira walikaidi amri ya kutotoka nje kwenye mji mkuu wa Guwahati na kwingineko, huku wakichoma moto magari pamoja na matairi kabla ya kutawanywa na maafisa wa usalama. Maafisa wa New Zealand wanasema watatuma kikosi katika kisiwa cha White leo hii kutafuta miili ya watu wanane waliouawa Jumatatu katika mlipuko wa volkano. Leo Alhamisi, watabiri walieleza kuwepo kwa uwezekano wa kutokea mlipuko mwingine wa volkano na hivyo kuchelewesha zoezi la uokoaji. Mamlaka zinasema kwamba waathirika wawili zaidi walifariki kwa mlipuko wa volkano wa usiku na kufanya idadi ya vifo kuongezeka na kufikia watu wanane. Kiongozi wa Myanmar Aung San Suu Kyi amesema kesi dhidi ya nchi yake katika mahakama ya kidunia haijakamilika na ya upotoshaji, wakati anaanza utetezi wa shutuma za mauaji ya halaiki dhidi ya Waislamu wa Rohingya walio wachache. Mshindi huyo wa tuzo ya amani ya Nobel akizungumza katika siku tatu za kusikilizwa kesi hiyo katika mahakama ya kimataifa ya uhalifu alipinga shutuma zilizowasilishwa na Gambia mwezi uliopita ikishutumu Myanmar kwa kukiuka azimio la mwaka 1948 kuhusu mauaji ya halaiki.